Yanatokana na sisi wenyewe au yanatokana na wengine walio nje ya uwezo wetu, wenye kauli kali zaidi na nguvu zaidi. Wiki mbili zilizopita nilishiriki katika mkutano wa mawaziri wa uchumi na viwanda wa Afrika pale Addis Ababa wa kila mwaka, na kauli mbiu au theme ya mazungumzo yale ilikuwa ifikapo 2050 Afrika hii itakuwa ni nguzo ya maendeleo ya dunia kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Mtazamo pale na conclusion ilikuwa kwamba Afrika ina nafasi kubwa ya kuwa nguzo au chimbuko la vitality ya uhai wa uchumi wa dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina rasilimali nyingi, natural resources, ina population kubwa, na population hiyo kubwa ni ya vijana, waliita a population bulge. Lakini na vile vile kwa sababu uchumi wake wa kifedha umekuwa timamu zaidi, nchi nyingi za Kiafrika hazikukopa mno kama serikali au kama nchi kama zilivyofanya za Ulaya na Marekani, kwamba wanatumia fedha ambazo wamezitengeneza wenyewe, wamezi earn. Kwa sababu hii inawapa nguvu zaidi katika dunia ambayo ina ushindani mkubwa sana. Ulaya ina ushindani kwa sababu walitumia zaidi kuliko waliowakizalisha, thamani unayoizungumza. Walikopa zaidi kuliko walivyotarajia wana uwezo wa kulipa. Walipenda raha zaidi kuliko kufanya kazi, utalii ulipanda sana. Na sasa hatimaye ilipofika siku ya kulipa, wameshindwa kulipa, ndio matatizo yao. Sasa lakini lililodhihirika pale ni kwamba pamoja na kuanza kwenye base ya rasilimali nzuri namna hiyo, ya watu, ya ardhi, ya rasilimali, tuna ari ya kutosha, tuna knowledge ya kutosha, tuna technology ya kutosha, tuna azma kubwa ya kutosha kuzitumia hizo kwa ajili ya maendeleo yetu, au tutajiweka tayari kutumiwa na hao walioendelea kusudi rasilimali hiyo ziwanufaishe wao badala ya kutunufaisha sisi. Conclusion vile vile ilikuwa kwamba kama tunaweza kukusanya nguvu tukajenga vision ya self development, tukajenga vision ya ushirikiano kwa faida ya wote wa Afrika, tukajenga nguvu ya kufanya mazungumzo, negotiations na nchi zilizoendelea kusudi hatimaye matokeo yawe yalete faida kwa wao na kwa sisi vile vile. Hapo sisi ndio tuna stand chance ya kuwa chimbuko na nguzo kubwa ya maendeleo ya uchumi wa dunia hii. Sasa mimi swali ninaloliuliza ni hivi: Waafrika, nchi za Kiafrika zina ari hiyo, zina vision hiyo, zina disposition hiyo ya kushirikiana, kwamba hatuwezi kusema hii rasilimali ni yetu sisi pekee, lakini kwa sababu lazima tu cooperate, tukubaliane tuta cooperate namna gani. Nyinyi mna technology, nyinyi mna mjuzi, lakini na sisi tuna vision hii ya kwetu, tunataka jamii ya namna hii. Tukinegotiate namna ile, tunaweza kutumia rasilimali.